Nchini Uingereza kumekuwa na imani ya kitofauti sana, na nitakufahamisha hii ni moja kati ya takwimu ndani ya mwaka 2025, 2024 mpaka 2023. Yaani unaambiwa jina la Muhammad ndani ya nchi ya Uingereza inatafsiriwa kwa vingine kabisa, na wamekuwa wakiamini mtoto yoyote anayepewa jina la Muhammad basi ni mtoto ambaye atakuwa na kipawa na akili za ziada, yani atakuwa ni mtoto mwenye maajabu yake ndani ya nchi ya Uingereza. Na haswa kwenye takwimu unaambiwa ndani ya nchi ya Uingereza mtoto Muhammad, yani yoyote ambaye amekuwa akipewa jina hilo basi iwe ni kwa sababu, lakini sio tu unampa kwa kujichagulia. Na unaambiwa kwa majina ambayo amekuwa ni top names ndani ya nchi ya Uingereza na amekuwa akikubalika na kuaminika kwamba ni majina yenye vipawa na ni majina ambayo yana kitu ndani yake, kwa sababu hizi ambazo imekuwa ni kama imani iliyoweza kujengwa miaka na miaka. Jina kama la Muhammad, Noah, Oliver, George, Leo, Arthur, Luka, Theodore, Oscar pamoja pia na Henry. Lakini pia nikienda kwa upande wa wanawake kuna Olivia, Amelia, Isla, Lily, Freya, Ava, Evie, Florence, Willow pamoja pia na Isabella. Hiyo ni imani ndani ya nchi ya Uingereza mpaka hivi sasa umekuwa wakiamini Muhammad and Olivia ni moja kati ya majina ambayo inabidi wapewe watoto ambao watakuwa na kipawa. Sasa wamekuwa wakijaribu pia kuamini kwa mtoto yote ambaye anaweza kawa bado ni mchanga, basi wamekuwa wakipendekeza labda mfano ndani ya mkoa fulani, basi majina ya Muhammad na Olivia wamekuwa wakipewa watoto baadhi, huku wakiweza kuwalazimisha wazazi ambao watakuwa wameweza kukubaliana nao kwamba wanaamini, na hiyo imekuwa ni kama imani tu ambayo imekuwa ikifanyika katika baadhi ya nchi tofauti tofauti, lakini kwa nchi ya Uingereza imani yao moja pia ipo kama hivyo. Sasa cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.